Pelekea kwa haraka sana, maana dada ana njaa sana.
Lakini dada, unatakiwa makini na binadamu.
Najua hilo mdogo wangu. Mimi nipo makini sana na binadamu, na yule kijana imetokea sana kumpenda. Naomba niende kwa haraka sana, na inabidi nibadilishe mavazi niliyovaa ili niende nikiwa safi zaidi.
Sawa, kuwa makini.
Usijali kuhusu hilo.
Safi, mambo mrembo, uko poa?
Poa mzima? Niko poa. Mbona mpaka sasa hivi usiku?
Ah, bana, niko nasubiria usafiri hapa, lakini naona usafiri umekuwa ni wa shida kweli, sijui nadhani time itakuwa imeenda sana, maanake nimekaa hapa muda mrefu sana na sijapata usafiri mpaka sasa hivi.
Sija.
Na wewe pia umekuja kutafuta usafiri,
Ya, mimi natafuta haisi hapa. Nielekee nyumbani.
unaelekea wapi?
Naelekea hapo hivi Chang'ombe.
Ah, bora wewe kidogo unakaa Chang'ombe, kidogo ni jirani na hapa, lakini mimi niko mbali kidogo, nakaa Makulu.
Oh, pole. Inaonekana utafika usiku sana eh?
Makulu hapa nimekaa muda mrefu, yani gari zimekuwa ni za shida sana.
Basi zinakuja muda sio mrefu.
Gari zimekuwa ni za shida sana, yani nimekaa muda mrefu hapa mpaka nikawa nimekata tamaa. Sema tuendelee kusubiri, nadhani maybe tunaweza tukabahatika.
Mm.
Ila wewe sio mbali sana hapa na Chang'ombe.
Ah, sio mbali kabisa. Aise, tumesubiri haisi kwa muda mrefu.
Ya kweli.
Ah, unaitwa nani?
Mi naitwa Thabiti. Sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Naijis.
Oh, hongera. Una jina zuri sana na pia ni mzuri, mrembo.
Asante. Asante.
Umeolewa?
Hapana, sijaolewa. Kweli?
Msichana mrembo kama hiyo, kama wewe hujaolewa, una boyfriend?
Hapana, sina. Ah, basi nilikuwa naomba unisindikize nyumbani mara moja, maana hapa haisi sidhani kwa sababu sasa hivi ni saa 6 saa 7 hivi. Haisi sidhani kama zinapatikana hapa.
Ai, sasa hivi sidhani, kwa sababu muda umeshaenda sana na sidhani kama unaweza kupata usafiri. Gari saizi hakuna.
Basi kama hutojali naomba unisindikize, maana sasa hivi ni usiku afu mimi mtoto wa kike nikipita mwenyewe, si unaelewa?
Ya kweli, msichana mrembo kama wewe huwezi maanake usiku umeshakuwa mkubwa. Sawa, mimi naweza nikakusindikiza, lakini na mimi pia naweza nikaja nikarudi kuja kulala ofisini, kwa sababu pia na hapa na ofisini kwangu sio mbali ninapofanyia kazi.
Mm. Mm. Hamna shida, lakini hata pia mi nyumba ninayoishi ni kubwa, unaweza nikakupatia hata chumba ukalala, kesho asubuhi ukaamkia kibaruani. Maana sasa hivi ni usiku, sidhani kama unaweza ukapata haisi kwa haraka hivi.
Gari siwezi nikapata, lakini kulala kwako uonaje?
Hapana.
Unajua mimi bado sikuamini kama ambavyo unavyoniambia kwamba uko single na nini, maanake naweza nikaja nikalala kwako huko nikajikuta naozea Segerea.
Mm. Hapana, wewe usijali kuhusu hayo. Nyumba yangu ni kubwa, unaweza ukalala, kesho ukaamkia kibaruani.
Okay, kama unanithibitishia hivyo, why not? Tunaweza tukaondoka.
Okay. Sawa.
Ni kijana mstaarabu, mtulivu, ambaye hauna mambo mengi.
Kiukweli niko hivyo.
Labda tunasema nimetokea kukupenda. Naomba uwe baba wa watoto wangu kama hutojali, kwa sababu toka barabarani unaniambia uko single.
Kiukweli mimi nilivyokuambia niko single sawa, lakini nadhani sijasikia vizuri ambacho umekitamka kwangu kwamba wewe unanipenda mimi.
Yeah, nimetokea kukupenda. Naomba unielewe hivyo please, kama hutojali.
Na Najis, inawezekana vipi? Inawezekana vipi wewe kunipenda mimi?
Thabiti, mimi ni msichana mrembo,
Nafahamu.
kwa hiyo ukitokea labda umependwa na mimi, naomba basi unielewe, nakupenda.
Aya, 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 aya.
Mbona kama unaniwaza sana?
Najis, unanipenda mimi?
Yeah,
Wewe ni msichana mrembo Najis, yani afu nikiangalia mazingira yangu na mimi na wewe ni tofauti kabisa yani. Sidhani kama mimi tunaweza tukamatch kwa wapenzi mimi na wewe. Wewe uko tofauti na mimi.
hapana Thabiti,
Mimi
nakupenda, nielewe hivyo, nitakubadilisha.
kaa single kwa muda mrefu, sitarajii kuumia katika mapenzi. Nakuomba sana Najis.
Nafurahi kusikia hivyo
Nimekubali kuwa na wewe.
kweli.
Kweli wewe.
Kiukweli Thabiti, nimefurahi kusikia hivyo. Sikuamini kama ungeweza kunikubalia. Nafurahi kusikia hivyo, nakupenda.
Nakupenda pia. Nakupenda pia. Najis.
Natamani uwe mwanaume wa maisha yangu, uwe baba wa watoto wangu. Sawa, lakini kama hutojali, naomba basi leo ulale kwangu.
Sawa, nimekubali. Wale nao tunashinda kulala kwako.
Kweli?
Yeah. Usijali kwa hiyo.
Sawa, basi naomba nikuandalie maji ya kuoga, kipenzi changu.
Nashukuru baby.
Sawa, ngoja nikuandalie maji ya kuoga.
Nashukuru baby. Nimefurahi sana. Najis mpenzi wangu.
Labda kama mume wangu mtarajiwa.
Kiukweli umenifanya niwe mwanaume wa tofauti sana
Kweli.
katika maisha yangu. Sikutarajia kukutana na mwanamke mzuri, mwenye uwezo, mrembo kama wewe, alafu eti akaja akatokea akanipenda mimi ambaye ni maskini, kazi yangu ya ujenzi, sikutarajia.
Usijali, vitu vya kawaida kwa mume wangu. Nakupenda.
Nashukuru sana.
Sana mami.
Nafurahi kusikia
Umeniheshimisha. Kama unanipenda, naomba nipende kweli.
kweli,
Yeah,
nakupenda zaidi mume wangu.
nipende kweli mpenzi wangu. Nyinyi wanawake wenye uwezo mnakuwa mnabadilika sana, na ndio maana si wengine tunaogopa kujihusisha kwenye mahusiano na watu kama nyinyi, kwa sababu tu mna uwezo na mna uwezo wa kumchagua kila mwanaume ambaye nyinyi mnamtaka.
Hapana, sio kweli, sio wote baby. Ni tofauti.
Kweli nafurahi kweli.
Mm.
Sijui karudi. Karudi bwana. Oya. Oya Sabiti. Sabiti. Oya. Vipi babu? Oya babu. Amka. Vipi? Oya Sabiti. Sabiti. Oya muda wa kazini huyu babu. Oya toka nje babu. Vipi? Mbona kinyonge mwanangu hapo tena ukichangia sasa hivi ndo muda.
Alafu Sule, mwanangu mimi hata sielewi yani.
Shida nini babu?
Nahisi kuchanganyikiwa mzee.
Ah. Kuchanganyikiwa na shida gani? Na nini tena? Lakini
Wewe unakumbuka umeniambia jana umekuja saa ngapi hapa sasa?
nimekuja paka saa 9, yani saa 7 nimekuja saa 8. Mara mwisho natoka usiku nimepitia nani hapo nimechungulia sijakuta. Nikasema labda atakuwa kaka.
Nimekuta kufuli pale nje.
Nilijua umebaki site kule kwa sababu tunajua ile mvua, mimi nikakomaa kwa sababu tunajua na mke nyumbani mwanangu.
Sasa jana mimi nimeondoka ile site, nimekosa usafiri mzee wangu.
Eh.
Lakini nahisi kama kuchanganyikiwa, sielewi kwa sababu oya mimi sijarudi nyumbani ujue.
Hujarudi sasa umeanza kunaanza kuniletea utani alfajiri sasa ndugu yangu hapa. Ka!
Mimi
Alfajiri unaanza kunidanganya ndugu yangu. Hata kama tunadanganyanaga sana lakini sio asubuhi kiasi hichi.
oya Sule, mimi nahisi kuchanganyikiwa, sijarudi nyumbani mzee wangu.
Ah. Sasa upo wapi hapa? Uko wapi hapa ndugu yangu?
Sielewi. Mimi jana
Labda mfano kama umelewa ukajisahau ukaletwa nyumbani.
hapana, mimi sijalewa. Sijalewa.
Na pombe utumii sasa
Nakumbuka kabisa kwa akili zangu mimi jana nimeondoka, nimeenda site, nimekosa usafiri.
ndo kwa hiyo ndo unapokumbuka.
Sijarudi kuja kulala nyumbani. Sijarudi kabisa kuja kulala nyumbani.
Kwa hiyo utanielezea wapi? Site au wapi?
Sule, unazidi kunichanganya.
Twende kibaruani ndugu yangu kwa sababu unaona wewe sio mzima wewe leo.
Unazidi kunichanganya ujue, mimi sielewi.
Yaani wewe sio mzima, mimi nakujua. Yaani sio mzima. Oya muda lakini mwanangu muda sasa hivi saa 11:30 nakusubiri wewe.
Ngoja basi ni nani.
Mbona hii hali ni ya kushangaza? Nakumbuka kabisa jana sijarudi nyumbani. Nimeenda kulala kwa mwanamke ambaye nimekutana naye katika kituo cha usafiri. Kwa nini najikuta niko chumbani kwangu nimelala kwenye kitanda changu na hali ya kuwa sikurudi kabisa nyumbani? Au naota? Haiwezekani.